Mailbox yangu ilikuwa hapa hivi, ilikuwa nje hapa, hii hapa. Acha niangalie kuna barua ngapi. Cheki, tayari barua ni nyingi sana, zimeingia nyingi sana. Hizi barua ni nyingi, acha nikuonyeshe, nyingi kabisa. Navyowaambianga wazungu wanapenda sana kula kwenye restaurant. Ukiangalia pande zote za barabara, upande huu huku na upande huu mwingine huku, watu wamejaa kwenye restaurant wanakula chakula. Nadhani unawaona vizuri. So hizi zote ni fursa za kazi. Hizi restaurant zote hapa zinahitaji dishwashers, zinahitaji watu wa kufanya kazi za kupika, kitchen helper, kuandaandaa vyakula, kuweza kupangapanga meza, kuserve, yani waiter. My good people, watu wangu wa nguvu wa Leza Family, hope mko salama, mnaendelea vizuri. Mimi pia niko poa, as you can see. Nywele tena zimekuwa, ndevu zimekuwa, ingine $70 inataka kunitoka tena kwenda kinyozi. Ah, my God. Hadi saa ile kunyoa ni expensive, ndio nywele zinamea haraka. Anyway, watu wangu wa Leza Family, leo nataka kutembea na nyinyi kidogo. Kama mnavyojua, nilihama mahali ambapo nilikuwa naishi, lakini mahali nimehamia pia sio mbali. Nimetoka tu pale town center nikakuja mahali ambapo at least kuna mitaa mitaa hivi kama unavyoona watoto wanacheza. Wale ni watoto pia wa watu weusi kama mimi ambao wako huku Canada. Hivyo basi nikasema leo acha nitembee kidogo, nikiwa natembea nateremka kule chini mahali ambapo nilikuwa naishi mwanzoni, kwenda kuangalia kama kuna barua ambazo zimetumwa, kwa sababu sasa hivi address yangu sijahamisha rasmi kwa serikali ili niweze kutumiwa barua mahali ambapo naishi kwa sasa. Kwa hivyo barua zangu bado nazifata kule mahali ambapo nilikuwa naishi. So naomba tuende pamoja na wewe, tuende tukipiga story barabarani ya niweze kukuonyesha mazingira mitaa yetu ya huku, jinsi mambo yalivyo. Sijakuonyesha nyumba yangu, lakini mimi sipendi kuionyesha nyumba kabisa. Hawa ni watoto wanacheza. Huyu ni mtoto wa mzungu anacheza na mtoto wa mweusi kule nyuma. Kwa hivyo inaonyesha upendo. Canada ni nchi ambayo inajali watu wa kila matabaka. Kama unavyoona mitaa yetu ni misafi sana, as you can see, barabara ni safi, na hii inatokana na kazi ambayo inafanywa na watu ambao wanafanya pia kazi za usafi za kusafisha mitaa. Kwa hivyo ni moja kati ya nafasi za kazi pia ambazo unaweza kuzipata Canada. Na hizi kazi kama hizi huwa zinatokea kwenye website za miji. Kama mji kama huu wetu wa Trois-Rivières, unapata uko na website ya kazi za mji, yani kama zile ambazo tunasema kazi za city ama city council. Nadhani Nairobi ndio wanaziita kazi za kanjo, tunaziitaga hivyo Kenya. Ama Tanzania tunaweza kusema labda ni kazi za manispaa ya jiji, so zinakuwa zinapatikana hivyo. So neighborhood yetu iko hivi, mitaa ni misafi kama kawaida. Canada hakunaga watu. Saa hii ni saa 1:30 usiku, bado unaweza kuona jua linaonekana kwenye baadhi ya nyumba zinaelekea kuzama jua, lakini ndio hivyo. Leo hali ya hewa ilikuwa safi hadi sasa hivi kuna hewa inapita vizuri sana, inachanganya na baridi, tofauti na jana na juzi ambapo kulikuwa kuna joto la hali ya juu sana. So nikasema leo tutembee pamoja na nyinyi, tuende hadi kule kama tutafika, kama video hii itaturuhusu tuweze kufika pamoja kule mahali ambapo nilikuwa naishi, niangalie mailbox yangu kama iko na kitu. Maana hivyo ndio tunapata taarifa zinatoka kwa serikali na kwa watu tofauti na makampuni, benki ama shule. Unaweza kunitumia tu barua, wanaleta pale nyumbani, mimi nitafungua. Kwa hivyo huku inakuwa ni desturi ya kila mtu kuweza kuangalia mailbox yake kila siku. Kwa town ambazo ni ndogo ndogo ama watu hawaishi sana kama hapa kwetu, naona kama hii hapa ni urban town.
Yani watu ni wengi, kuna apartment nyingi sana. Kwa zile nyumba ambazo unaona zina watu wanaishi tu kama nyumba moja moja, mansionette ama boma, wanakuwa wako na kimailbox kinakuwa kama kisanduku fulani kiko mbele ya barabara. Lakini kwa sisi ambao tunaishi huku mahali ambapo ni mitaa yenye watu wengi hivi, unapata kwamba tunakuwa tuko na mailbox za aina kama hii hapa. Acha ni zoom ile nikuonyeshe. Unaona hizo hapo, hizo silver silver, hizo ni mailbox ya nyumba tofauti tofauti. Kwa hivyo hivyo ndio zinakuwa barua zako zinaletwa hapo. Ukinunua mzigo, kama umenunua kitu online ama umetumiwa labda online, inaletwa tu inawekwa hapo ndani ya mailbox yako. Nikiona nyingine nitakuonyesha mfano wa hizo mailbox ambazo zipo. Kwa hivyo unakuwa mnaishi kwenye apartment, kila mtu anajua namba ya nyumba yake, lakini kwenye namba ya nyumba pia unakuwa unajua postcode yako, inakuwa rahisi sana. So hii barabara ambayo naitembea mbele yangu hiyo hapo unaiona hii kubwa hapa ni hospitali, ni moja kati ya hospitali kubwa sana za hapa Trois-Rivières. Zipo mbili. Hii hapa inaitwa Saint Joseph, lakini kuna nyingine ambayo inaitwa Saint Marie ambayo ni kubwa zaidi. So hii hapa ni barabara ya Rue Saint Thomas, ndio hii hapa ambayo nataka niende nayo hivi, nipite mbele ya hospitali nikuonyeshe. Kwa hivyo sisi hatuko mbali sana na hospitali, ikitokea jambo lolote la dharura, kwa hivyo tutakimbia tu hapa hata kwa mguu. Mahali nimetoka sio mbali sana, nimetoka huku nyuma hivyo, sema jua liko huko linazama, saa zingine video haiwezi kuwa clear. Nimerudi nikuonyeshe, nimetoka huko nyuma, ndio maeneo ya kwangu. So mimi naenda kule town mjini, ambapo town center, mahali ambapo nilikuwa naishi, na mara nyingi huwa mimi napenda kutembea kwa mguu jioni. Nadhani baadhi ya video nyingi sana nilikuwa nimeonyesha napenda kutembea. Mimi ni mzito, so nikikaa sana, nikijiendekeza kutumia gari kusafiri kwenda sehemu, nitakuwa nazidi kuongeza uzito. Mimi ni mnene yani, nimenenepa. So sijivunii unene, lakini nilizaliwa hivyo. Siku zote napenda kusema kwenye minyama kuna nyoka, kuna swara, lakini pia kuna tembo, kuna viboko. So labda mimi ni binadamu wa jamii ya kiboko ama jamii ya tembo, ndovu, yani ama kifaru, wale binadamu wakubwa wakubwa ndio sisi. Kama vile kuna wanyama wadogo na wakubwa, hivyo hivyo pia kwenye wanadamu kuna wanene na wembamba. So hii hapa ndio hospitali yetu upande wa mbele, lakini unaweza kuona jinsi tauni ni safi. Unaona mitaa hamna watu, watu hawapiti, umoja umoja peke yake. Unaona kama huyu hapa ametoka zake kazini, hata bado anavaa nguo yake ya kazi. So mitaa ya hospitalini bado hivyo hivyo, kavu kavu, no person no mtu. Gari zimepaki tu hapa, na hospitali yenyewe ni kubwa sana ya Saint Joseph. So watu wangu wa Leza Family, hivyo hapa ndani kuna kazi nyingi sana, na wafahamu Afrika wengi sana ambao wanafanya kazi hapa ndani za caregiving. Wanafanya kazi pia za nursing, yani ndio wanaitwa wauguzi, hata madaktari wako hapa wengi sana humu ndani wa Afrika. Kwa hivyo pia ni moja kati ya fursa za kazi ambazo zinapatikana. Hii hapa ndio parking ya hospitali hapa hivi. Upande ule mwingine kule, ile ni kanisa, lakini pia ni shule. Kwa hivyo yote haya hapa yanapatikana hapa ndani ya mji wetu wa Trois-Rivières. So mimi nikasema leo nipige pige lap na watu wangu kidogo, tutembee hii mitaa yetu niweze kukuonyesha sehemu mbalimbali tu hadi tutakapofika pale mjini tuweze kuona mambo mengine. Si sanamu sielewi mimi, Imechorwa chorwa aje? Wewe unaona kweli unaielewa? Kuna kichwa, kipande. Acha nisogee kwanza, mimi napendanga kuona vitu kama hivi. Sielewi kabisa. Ndio nashindwa, macho yangu ndio hayaoni vizuri, ama mchoraji ndio alichora hivi, ama ilianguka sijui. Ndio design nusu nusu. Sijui ndio Saint Joseph mwenyewe huu hapa ama ni nini. Wazungu wana mambo. Kipande mkono, kichwa, mkono mwingine, kiwiliwili hakipo. Anyway, atajijua. Tuendelee na safari yetu. So ndio hivyo watu wangu wa nguvu. Unaona mimi naweza kutembea katikati ya barabara kwa sababu nini? Hakuna magari. Hii hapa ni yellow zebra cross ama zebra crossing, sehemu ya kuvuka kwa mguu. Upande wa mbele wa hospitali ni hapa. Kuna kaa tu kimya kimya, utafikiria hakuna watu. Alafu huku bwana, nikwambie kitu kimoja kuhusu matibabu huku. Huku Canada wanakutibu kwa bure. Matibabu yote ni bure hospitalini. Kama tu wewe umekizi, umefata, unaishi Canada kisheria, hii ndio hospitali. Unaona mlango mkuu ule pale kwenye hicho kikitu hapo. So kama umefata sheria za nchi vizuri hapa Canada, unaweza kuishi ukatibiwa bure, matibabu yote yakawa yanafanyika bure kabisa, hautalipa hata senti 5 unapoenda hospitalini. Lakini matibabu yako very very slow. Sio kama kule nyumbani kwetu ambapo unaweza tu kuumwa ukakimbizwa hospitali ukapanga mstari ukahudumiwa haraka haraka. Huku kila kitu ni program. Kama hauna appointment, hata ukiwa mgonjwa kiasi gani, yaani labda uwe mautiuti kabisa, karibu kufa, umepelekwa na ambulance, ndio unashughulikiwa haraka. Lakini hata ukisema labda una joto limepanda, kichwa kinakuuma, maana hawaoni labda damu ama hawaoni kama umezirai, umekufa kufa kidogo, hawawezi kukushughulikia. Wanaweza kupeleka, wanasema hali yako ni mbaya, umepelekwa emergency. Emergency ya huku ni masaa 24. Yaani ukienda saa 1 asubuhi, utarudi kesho saa 1 asubuhi. Hapo uko emergency sasa. Sijui tupite mtaa gani? Huku acha tupite huku. Unaona? Ehe. Huku sasa hiyo ndio emergency yani. Emergency yao masaa 24. Watu wengine wao wanatumia ujanja sana, ukienda hospitalini, yaani unazidisha magonjwa, una fake. Yaani ni kama wewe bana, usipoguswa unakufa. Hata ukiamua uinue mkono unauregeza kabisa, unakuwa kabisa hauna nguvu, ndio unaweza kuhudumiwa. So hivyo ndio baadhi ya mambo ya hospitali yanakuwa yako huku. Hizo emergencies zinakuwa kabisa haziko kama za Afrika. Lakini matibabu napo utakapoguswa hivi wakutibu, ndugu yangu, unatibiwa kweli kweli. Yaani wanakutibu kila kitu. Ukitaja na hapa panauma wanaangalia, na hapa panauma wanaangalia. Madaktari wanapiga hadi magoti chini wakikuhudumia hadi mwenyewe unashangaa. Nasema mimi ndio nashughulikiwa na wazungu hivi, na ni free of charge, bure kabisa, kama una kadi za hospitali ama uko na insurance ambayo sisi hapa kwetu Quebec inaitwa RAMEQ, yani ni carte d'assurance maladie, yani ni health insurance, unatibiwa bure bure kabisa. So ndio hivyo. Hapa kuna kazi ya ujenzi ambayo inaendelea hapa ama inataka kuendelea, unaona. So huyu ako na gari, lazima atasimama kidogo, mimi nipite juu sheria inasema sisi watu wa mguu tupewe priority. Hapa kuna ujenzi ambao unataka kuendelea. Hivi ndio vifaa wanatumiaga kupanda juu wanapofanya ujenzi wa nyumba. Kama unavyoona, hichi hapa ni kifaa cha kazi ya ujenzi kwa watu ambao wanataka kuja. GL Lift Masonry Marco, kama unaona wanavyoandika hivyo. So hapo ndio mafundi watakuwa wanapanda, yaani kama kuna ukarabati fulani unataka kuendelea hapa kwenye hii nyumba, ndio maana tayari wameshaweka hivyo vitu pale na vifaa vya kazi. Kwa wale ambao wanatafuta kazi za ujenzi, watu wangu wa nguvu, Hizi hapa vifaa. Je, unaweza kukitumia hiki? Lakini nadhani wale ambao wanaweza kutumia forklift hii haiwezi kuwashinda kupandisha, maana si ni kulift tu peke yake. Lift maana yake inua. Forklift ni ile yenye kama fork ya kuuma ya kula chakula. So vivyo hivyo hiyo pia inafanya kazi kama hiyo. So ndio hivyo watu wangu wa nguvu. Neighborhood zimetulia hivi, majani majani mengi, miti mingi. Hii hapa ni kwa sababu tuko kwenye msimu wa summer. Itakapofika hapa karibuni ya majani yote yatapukutika yote chini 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 chini. Alafu sasa tutakuwa tunaingia kwenye kipindi kinaitwa fall. Yaani majani yataanguka yote. Hata jana usiku mvua imenyesha, labda ndio maana leo hali imekuwa cool. Tumekuwa karibuni na wiki kama tatu mvua ilikuwa haijanyesha, ndio maana jua pia lilikuwa limezidi. So mida kama hii hivi hapa ya jioni, jioni ya saa 2 usiku sasa. Sasa hii ni saa 2 usiku. Mimi nimesema zangu acha nitembee niende kusoma mail, lakini niende na Wanaleza TV tuweze kutembea pamoja na wao nikiwaonyesha neighborhood yetu. Majengo marefu marefu kama haya hivi inakuwa ni maofisi ama ni maapartment ambazo wanaishi watu kama wazee wale ambao wana kazi za caregiving, zinakuwa zinafanyika hivi, zinakuwa ni jengo za serikali kwa sababu ya watu. Unaona ina kama rangi fulani hivi. So unapata humo ndani ni vyumba, yani ni kama jengo lakini pia ni hospitali, na watu wanaofanya kazi humo ndani wanafanya kazi ya caregiving. Kuna wazee huko ndani na watu wenye mahitaji maalum wanakuwa wanashughulikiwa huko ndani. So hivyo ndio kazi inakuwa, unafanya kazi hapo ndani kwa kuishi huko ndani. So mitaa inakuwa very peaceful. Canada is a very very peaceful country. Unaona hata wale unaona wanacheza tu, wanapiga piga stori zao pale, wengine hawa wana skate skate hapa kupitia vibeskeli, nitavita vibeskeli ya vile vi scooter, hizo skura hizo wanazitumia kuweza kuslide slide. So inakuwa hivyo watu wangu wa nguvu. Canada ni nchi ambayo ni ya amani sana, kuna amani na utulivu. So kama unavyoona sijaenda mbali sana tena na town center. Kwa dakika kama ngapi, 15 ninazotembea tu polepole hivi, nishakaribia mjini, nishakaribia kule town mahali ambapo nilikuwa naishi mwanzoni. No. Salimi si anataka shauri yake, anakataa kunisalimia, atajijua ameogopa anavyofanana kama mrasta rasta fulani hivi. Labda hataki kwa wamuone kama alikuja kuwa rasta Canada. Anyway, ni sawa. Na hii hapa ni mjengo mkubwa sana wa kanisa Katoliki. Acha niweke hapa ndio tuweze kuiona vizuri. Unaona ni jengo refu sana la kanisa Katolika. Linaanzia huku, linakuja hivi, linapanda hadi huku. Na huwa linafanya, maana nishaionaga watu huku wakiingia Sunday kwenye ibada. Nishaona watu wakija kwenye ibada kwenye hili kanisa kubwa la Katolika. Lakini makanisa mengi ya Katolika hapa yanakuwa kabisa hayafanyi sana, watu hawashabikii sana kwenda kwenye makanisa ya Kikatolika kutokana na mambo ambayo wenyeji wa Canada wanasema hawakuyafurahia kutoka kwa baadhi ya viongozi wa dini la Katolika. Eti kuna vitu ambavyo walivifanyaga ambavyo sio vizuri, vikakatisha uhusiano wa watu wa Canada na kanisa Katolika. Ndio maana kuna baadhi ya maneno ambayo yanatumika kama matusi ambayo ni maneno ya Kikristo ya Kikatolika. So mimi itanibidi nisimame hapa Niweze kusubiri ule mkono uniruhusu niweze kupita, maana hapa mahali ambapo niko ni kwenye hii intersection. Magari kila upande, haya yamesimama hapa, wale wanakuja. So mimi nitaangalia hapa ikiniruhusu, lakini kama hivi hamna anayepita, sio lazima nisubiri taa iwake ama mkono unionyeshe nivuke. Naweza tu kuvuka kwa sababu upande wangu hakuna magari ambayo yanakuja, so naweza tu kuvuka barabara haraka tu na nikawa naelekea mahali ambapo nataka kuelekea. So ndio hivyo wadau. So nitatakiwa kucross tena barabara hapa kidogo hivi. Hakuna magari, so acha tuendelee. Hii ni park inaitwa Parc Champlain. Parc Champlain. Hapa watu wanakujaga kutulia tulia. Iko katikati ya town hapa kama unavyoona, maviti viti manini, watu wengi wanakujaga tu wanachili hapa karibu na hili kanisa Katolika. Lakini nikiangalia upande huu hapa kuna benki ya Desjardins. Hii hapa ni mjengo wa benki ya Desjardins. Ndio benki ambayo nilianza kufungua nayo account. Hii hapa Caisse Desjardins de Trois-Rivières ni benki ambayo ni nzuri, binafsi naipenda sana. So hivyo ndio mambo yalivyo, as you can see. Hii hapa ni zimamoto inapita. Yeah, so si tunaendelea na safari, mtu wangu wa nguvu. Tukielekea huku mahali ambapo nimekuambia nilikuwa naishi, mahali ambapo nilikuwa naishi mwanzoni. Ona ni town town, kuna mijengo mijengo ya serikali. Hii hapa ni moja kati ya library kubwa sana ambayo inakuwa hapa Trois-Rivières. Maktaba ndio library kwa Kiswahili. Nimejaliwa kujua Kiswahili. Hii hapa ni maktaba kubwa sana kama unavyoona, kuna vitabu vitabu na ni free of charge. Ukitaka kuja kusoma, kutumia internet yao, kufanya kila kitu, kubrowse, wewe njoo hapa kwenye hii maktaba. Siku nyingine nitawaleta huko ndani. Na kuna hiki kichochoro hapa ambacho lazima nikipitie. Sio kichochoro cha kawaida, kuna ujenzi unaendelea hapa wa nyumba, so ndio maana imetengeneza hichi kichochoro hapa. Hao wanawahi, sijui wanawahi basi ama wanawahi nini, lakini wanakimbia kimbia. So hata huko kuna vichochoro napita kwenye choche. Lakini ni mjengo unaendelea, umefinya finya barabara hapa kwa kiasi fulani. So utaona nitakapotokea hapa, itatokea kwenye ile barabara main ambayo inaitwa Rue des Forges, ambayo ina mshike mshike na msukumo na watu wengi kama unavyoona. Hapa ndio mahali ambapo nimetokea. Restaurant nyingi sana, watu ni wengi sana kwenye restaurant za Canada, na ni mida ya jioni wanakula dinner kama navyowaambianga. Wazungu wanapenda sana kula kwenye restaurant. Ukiangalia pande zote za barabara, upande huu huku na upande huu mwingine huku, watu wamejaa kwenye restaurant wanakula chakula. Nadhani unawaona vizuri. So hizi zote ni fursa za kazi. Hizi restaurant zote hapa zinahitaji dishwashers, zinahitaji watu wa kufanya kazi za kupika, kitchen helper, kuandaandaa vyakula, kuweza kupangapanga meza, kuserve, yani waiter, attendant. Maana zingine pia zina bar hapa. Kuna ma attendant wanahitajika, kuna shughuli nyingi sana ambazo zinahusiana na mambo ya restaurant. Kwa hivyo kazi ni nyingi sana kwa watu ambao Wanatafuta nafasi ya kuja Canada. So ndio maana kila siku wanawaambia mstick hapa Leza TV kwa habari nyingi zaidi. So naweza kuwavuta kidogo kwa mbele ili uweze kuwaona. Hii ndio maana mara nyingi ulikuwa unaona video zangu nyingi nilikuwa nazifanyia hapa, ni kwa sababu ilikuwa tu karibu na mahali ambapo nilikuwa naishi. Sikuwa naishi mbali na huu mjengo hapa ambao ndani yake kuna Radio Canada. Hii hapa ni sign ya Radio Canada, yaani radio ya taifa ya Canada ipo hapa ndani kwenye huu mjengo hapa, na hapa nyuma yake ndio nilikuwa naishi. So nikipiga kona hivi nakuwa nateremka. Kuna siku nilikuwa nafanya video nikifika hapa nazima, kwa sababu sikuwa nataka kuwaonyesha exactly wapi kwenye nilikuwa naishi, lakini leo nitawaonyesha mahali ambapo nilikuwa naishi, yaani katikati ya town, kwenye hii mijengo mikubwa, hakuna majirani, hakuna chochote. Ikawa nahisi upweke wa hali ya juu, lakini pia parking za gari zilikuwa zinatatiza sana, maana parking zote huku ni za kulipiwa. Gari unalilaza nje, lakini unalipa pesa nyingi sana. Alafu pia maana ni town. Alafu pia insurance ya nyumba, yaani huku kwenye kupanga nyumba unalipa na insurance ya kupanga. Insurance ilikuwa juu sana kwa sababu ni nyumba ya town, na wanasema nyumba za town zina riski kubwa labda ya kuwaka moto, kuungua, janga linaweza kutokea kwa sababu town vitu vinakuwa ni vingi sana. So ndio hivyo watu wangu wa nguvu. Hiyo ilikuwa inapelekea kufanya mambo yanakuwa magumu kwangu, na ndio maana niliamua kuhama na kuenda kule ambako nilihamia. Sikuwa naishi mbali, ni hapa Saint Antoine kwenye hii hapa barabara. Kuna siku niliwaleta kwenye hii restaurant hapa ya miaka ya 60 ambayo inaandikwa pale Restaurant Bravo Pizzeria depuis 1965, yani Restaurant Bravo Pizzeria ilianza kazi since 1965. Ndio hiyo restaurant ilianza kazi. Na mimi mahali ambapo nilikuwa naishi ni katika hizi hapa, hii nyumba hizi hapa, nyumba za kitambo, lakini ndani ilikuwa vizuri. Kwa mbali walibahatika kuona ndani ni safi, nje ndio ilikuwa imechoka choka, alafu parking zimebana. Kwanza hapa tayari wameshaweka kibango de retour fin, yani hapa hakuna parking. Hata nikikuonyesha hapa juu pia, hapa kulikuwa kumewekwa pia hivyo parking zimefungwa, lakini kunaandikwa reserve livraison, yani zilikuwa watu wanafanya livraison. Tena ndio nini kwa Kifaransa, kwa Kiingereza delivery. Watu ambao walikuwa wanafanya delivery ndio walikuwa wanatafuta, wanakuja kupaka. Na hapa wanasema prendre la Chine par son histoire par Carl Derry. Sijui amepotea ama ni nini. Prendre la Chine par son histoire, sijui ni nini imewekwa hapo. So mimi nasoma, nimekutana hapo, kulikuwa hawa machokora wengi sana. So mailbox yangu ilikuwa hapa hivi, ilikuwa inchi hapa, hii hapa. Acha niangalie kuna barua ngapi. Cheki, tayari barua ni nyingi sana, zimeingia nyingi sana. Hizi barua ni nyingi, acha nikuonyeshe, nyingi kabisa, ni vile unaziona nyingi. Kwani ndani ya nilikuwa hapa mara ya mwisho last this week Monday nilikuwa hapa. Leo ni Thursday, tayari zimeingia barua zaidi ya 8. So ndio hivyo mtu wangu wa nguvu wa Leza Family. Acha nichukue niangalie zinasema nini, afu tutarudi pamoja. Lakini asante sana kwa wewe ambaye umetazama video hii ya Leza TV. Nilikuwa naishi hapa mahali ambapo kunaitwa Trois Rivières. Kwa hivyo nikiwa dirishani hapa second floor nilikuwa napiga picha pale na kuonyesha Trois Rivières. Kuna siku moto uliwaka, kama kunakumbuka video nilionyesha nikasema moto uliwaka, hiyo video nilikuwa nimeifanya. Ya, ça va monsieur? Oui. Unaona?
So huyu ni Mwafrika wa kwetu amepita. Kwa hivyo ndio hivyo watu wangu wa nguvu. Stay blessed, stay tuned. Asante sana kwa wewe ambaye umetembea na mimi, wewe ambaye umenisindikiza hadi nilipofika hapa kuja kutazama hii mailbox yangu ya jirani hapa hamna, lakini hata hapa juu pia hakuna. Mimi ndio nimepata barua nyingi zaidi hapa. Hivyo basi nitakuwa naziangalia. Acha nikuache, kaa vizuri, kaa kwa kutulia, endelea kufuatilia video zetu. Ukiwa na swali lolote niandikie kupitia comment section. Kama video hii imekufurahisha kwa njia yote, pia unaweza kuilike, utakuwa unafanya jambo la kupendeza. Na kama we ni mgeni, make sure umesubscribe hapa Leza TV. Stay blessed. Peace my good people.